Furaha imetawala katika hafla ya kuaga wanafunzi 17 kutoka kaunti ya Mombasa wanaoelekea Indonesia kwa masomo ya ufadhili. Mwaka uliopita walikuwa wanne pekee, lakini safari hii idadi imeongezeka mara nne, ishara mafanikio ya juhudi za idara ya elimu chini ya Daktari Morali Kamwe na uongozi wa Gavana Abdulswamad Sharif Nassir.
And I have been selected for this TS scholarship to go to Indonesia to do business management, inshallah. And I would like to thank all the people that helped us to achieve this scholarship. And one of the person is our governor Abdulswamad, Honorable Abdulswamad Sharif Nassir. He helped us a lot during the recommendation letters and also to include Dr. Mbarali. So I got this opportunity through Nurturing Stars. The Nurturing Stars organization is there at For Jesus, and they help youth. I was there, I just went for fun, and then this opportunity came through their partnership with Mama Salma from the Dream Team. Wallahi, we thank them very much, and inshallah we'll make everyone proud from Kibokoni, from Old Town, from Mombasa, from Kenya.
Wengi wa wanafunzi hawa wanatoka katika familia zisizojiweza na mpango huu umezingatia usawa wa kijinsia, kimaeneo na kijamii. Wanafunzi hao wanatarajiwa kuondoka kwa nyakati tofauti kuelekea vyuo mbalimbali nchini Indonesia.
Nimekuja Mombasa, nilikuwa nimekuja kutafuta riziki, at least nipate pesa za kujinufaisha mimi mwenyewe, nipate kuendelesha masomo. And I'm so proud of everyone who've been by my side, my brother, my sister, my mother more so. Hata kama sahi haezi fanya nini kwa sababu she's just a vegetable vendor who I promise to make proud. For now nimekuwa nikitamani sana kufanya nursing mpaka nikapatana na this opportunity ya TS scholarship, and I promise that whenever that nikienda huko nita make my mother proud and make the county government of Mombasa proud.
Gavana Abdulswamad Sharif Nassir aliwataka wanafunzi hao kudumisha umoja na nidhamu wakiwa mbali na nyumbani, akiwakumbusha kuwa matendo yao yatabeba sura ya Mombasa nje ya nchi.
Each and every one of you, through one way or the other, you are where you are right now. I agree that please do make us proud wherever you go. And mine is to say big congratulations to each and every one of you. I know that you'll all be living in different dates at different times, but at the end of the day, when you get there, please stay united, be each other's keepers, and always understand and remember that what you do will echo back home for us to be able to try and see a possibility of increasing these opportunities to many other aspects as well.
Kwa upande wake, balozi wa Indonesia nchini Kenya alisema jumla ya wanafunzi 28 wa Kenya wamepata ufadhili wa masomo nchini humo, ambapo 17 wanatoka Mombasa, akipongeza ushirikiano wa karibu kati ya ubalozi na serikali ya kaunti.
28 Kenyan students have successfully obtained the Indonesia Aid Scholarship, of which 17, 17 came from Mombasa. This is an impressive achievement made possible thanks to the active support of the government of the county of Mombasa, particularly the Department of Education, and the entire team who had provided strong recommendations and also guidance to the applicants.
Ombi langu kwa governor na wengineo wote ni kwamba mambo kama haya yasiwe ndiyo mara ya mwisho baada ya siku ya leo, bali yaendelee na yazidi, kwa sababu ni furaha sana kuiona jamii yetu inasonga mbele kielimu, kwa sababu watu wamesonga mbele sababu ni elimu, na kuna watu wamesonga nyuma au kurudi nyuma sababu ni elimu.
Mungu ibariki Mombasa County wa Kenya wa Indonesia. Asanteni sana.
Nikiripotia Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.